Man, tumetoka kuzungumzia kuhusiana na watu ambao wameonekana kwenye mashamba ya familia ya rais wa kwanza wa Kenya Jomo Kenyatta, ambalo linashikiliwa sasa na mjukuu wao ambaye alikuwa ni president wa nchi ya Kenya Uhuru Kenyatta, kuwa wapo shambani na wanafanya uharibifu na wanaendelea kufanya uharibifu hata katika lile jengo ambalo lilikuwa likijengwa. Sasa masaa machache au dakika chache kutoka hivi sasa, Raila Odinga pia akiwa anahutubia watu katika maandamano yake hapa nchini Kenya, amejaribu kuzungumza vitu hivyo hivyo vya tofauti kidogo, kwamba wale waoga, akimaanisha upande wa Rais Ruto pamoja na makamu wake Rigathi Gachagua, kuwa wametuma majambazi kuvamia mashamba ya aliyekuwa rais wa Kenya Bwana Uhuru Kenyatta. Lakini kuishia hapo, amesema vile vile wametuma watu katika kiwanda chake kufanya uharibifu vile vile, na akakiita hicho kitendo pia ni kitendo cha ujambazi na ujinga. Huyu hapa mwenyewe msikilize Raila Odinga akizungumzia swala hilo.
Anaye macho na anaye macho na anaye sikio na sio na. Tumesema mambo bado bado. Nataka shukrani kwenu wakaaji wa Kibera kwa ukakamavu, kwa ujasiri, kwa uzalendo, kwa ukombozi yenu. Asanteni sana sana sana. Hata wakizuia, jaribu kuzuia sisi, haizuliki, haizuliki. Mto Nile itafika Egypt, sawa sawa. Sasa halo, halo, wale waoga, wale waoga, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Halo, halo, vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa sawa. Hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga, upumbavu. Si upumbavu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu Wakenya kukutana, kutembea, kupeleka kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa. Sawa sawa. Wale wanakwenda kuvamia shamba wengine na viwanda, wale ni waoga. Bwana Gachagua, Bwana Gachagua.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.